Hii mechi mimi nimeshasema hii mechi ni personal kwangu. Very personal kwa sababu ni mechi ambayo inaenda kunitoa kwenye ubachela. Insha Allah. Bibie amejileta huyo hapa, mashallah, na siku hizi anazidi kupendeza. Kitu ambacho hamkifahamu, mimi nimeanza kuhudumia mdogo mdogo. Kwa hiyo vibajeti vidogo vidogo vya bibie hapa mnaona anapendeza, usione vyaelea, ujue vimeundwa. Huu urembo unaoonekana hapa ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba mama anakaa tayari. Na kesho ndio siku rasmi ambayo hata wachezaji wameshanihakikishia wanaenda kuipambania ndoa yetu mimi na bibie Christina Mwagala. Kwa hiyo niwakaribishe mashemeji wote wa Christina, mawifi wote wa Christina. Kesho ni siku ya kupendeza. Wale ambao wanachora piko leo waende wakachore piko zikauke. Wale ambao wanapaka ina wakapake ina zikae vizuri sawa sawa. Lakini kesho kila anayekuja uwanjani lazima apendeze. Piga makeup yako safi kabisa, na ili kumpa support wifi yao, kila shabiki mwanamke ambaye anakuja uwanjani avae wigi lake la kisasa. Kesho ni siku ya mawigi day, kwa hiyo watu wavae mawigi vizuri kwa ajili ya kumsapoti wifi yao. So kubwa ni hilo. Kwa hiyo hii ni mechi personal na mimi naichukulia very personal, na insha Allah jambo letu litatimia. Au unasemaje bibi? Maisha hiyo. Na Christina ameanza kunipenda penda. Yaani mwanzo alikuwa anaweka ugumu ule, lakini sasa hivi mahaba yameanza kukolea. Hata siku hizi tukiongea kwenye simu, ile sauti alikuwa anaongeaga kipindi cha nyuma imebadilika. Siku hizi akiongea na mimi kwenye simu sauti inakuwa nyororo. Na simu sasa hivi zimebadilika kutoka za mchana, ananipigia simu kuanzia saa 5 saa 6 za usiku. Mimi silali bila kusikia simu ya Christina na sauti yake, mashallah.
Yaani unajua siku zote bwana, mfamaji huwa haishi kutapatapa, eh? Yaani yeye alishindwa kupata mke bure. Sawa eh? This time baba hakuna kitonga. Yaani sasa hivi kile kitonga nilichokuapa siku ile cha kuambia kwamba nitaolewa bure Masanza Singida mkitufunga. Safari hii yaani Singida kwa sababu na uhakika kabisa Singida hawezi kutufunga. Sawa eh? Yeah, hawezi kutufunga. By then ni timu nzuri na tunawapongeza kwa ushindani ambao wametuonyesha. Kwa maana tulikuwa tunashindana katika kumaliza nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4. Yaani sisi tulikuwa tuna lengo la kumshusha Singida nafasi ya 5 ili sisi tupande nafasi ya 4, lakini mwisho wa siku mpira huo unabadilika. Kwa bahati mbaya tukapata upepo ambao sio mzuri, tukaenda kupoteza mechi 5 mfululizo, na wakati huo Singida akishinda, akisare, akipoteza.
Muongea kimpira.
Kwa hiyo mwisho wa siku amekuwa na pointi ambazo kimsingi sisi hata tukitokea tumeshinda michezo yetu yote, hatuwezi tukamshusha tena Singida kumleta nafasi ya 5, sisi tukaenda nafasi ya 4. By then yeye labda sasa ndo apambane kutoka nafasi ya 4 aende nafasi ile ya kwanza aliko ambapo ipo kakake. Kwa sababu kuna kaka mtu na mdogo mtu. Kwa hiyo labda apambane sasa hivi kwa nguvu zake anazoziweza, atoe kwenye nafasi yake ya 4, akapambane akamtoe kaka mtu sasa kule kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kaka mtu nafasi ya kwanza.
Unamaanisha Zaka?
Nafasi ya kwanza kwani iko Zakazakazi?
Ah, okay.
Nafasi ya kwanza iko nani?
Sijui, sijaangalia msimamo.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo nafikiri mkiangalia msimamo mtakuwa mnafanya nini mtakuwa. Kwa hiyo kwetu sisi hapa tunachopambana sasa hivi katika michezo hii ambayo iko mbele yetu, na kwa kwanza mechi dhidi ya Singida Black Stars, ni kuhakikisha kwamba kesho tunapata ushindi ili tuweze kuendelea kumaintain nafasi ya 5. Kwa maana tumekuwa kwenye nafasi ya 5 muda mrefu. Kwa hiyo na ukiangalia wa nyuma yetu nafasi ya 6 tunatofautiana naye pointi 3 ambaye ni Dodoma Jiji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mechi ya kesho ili tuweze ku maintain sasa nafasi, kwa maana sio kwamba tunataka nafasi ya 4, badala yake ni kufanya maintainship ya kubakia katika nafasi ya 5.
Ili iweje?
Ili iweje fanya nini?
Yaani nafasi ya 5 ili iweje? Yaani unaenda wapi ukiwa nafasi ya 5?
Nafasi ya 5. Uwe nafasi ya 4 unaenda wapi?
Kimataifa.
Kimataifa, lakini unaenda kama picnic, unaenda unazurura alafu unarudi. Unajua bora Tabora tumeweza nafasi ya 5.
Hujajibu swali lakini kwa ajili ya nini?
Subiri kwanza. Mimi najibu yaani nakujibu kiuzoefu.
Nafasi ya 5 ya nini?
Hata kama akienda Singida, hata akienda Singida, yani hata kama Singida wakienda nafasi ya 4, walikuwa wanaenda kuzurura tu, yani kama picnic.
Uzoefu gani Tabora ishakwenda kimataifa?
Na raundi ya kwanza ya pili washatoka. Baada hapo wanarejea hapa, tunakuja kuendelea. Ndio maana sisi tulikuwa tunatamani sana this time Tabora tumalize nafasi ya 4, tukazieleze tukawafundishe vilabu vingine ambavyo huwa vinapata hii nafasi ya kwenda kushiriki mataifa, na badala yake mwisho wa Masanza, wakati umezungumza hapa nilikuacha umeongea flexible, ulikuwa unakosea, ulikuwa unapatia, lakini sikukwambia.
Ukimaliza hayo maelezo jibu swali, nafasi ya 5 ya nini? Hujajibu bado. Nataka ujibu swali. Mbona maneno yamekuwa mengi?
Sasa wewe unaanzaje kuzungumza?
Jibu swali.
Niache sasa mimi niongee.
Ah, sawa.
Umeongea mahari, umeongea mawigi, umeongea nini?
Basi ongea mpenzi. Basi mama, basi, basi. Ah, basi, basi mpenzi wangu.
Sasa haya yote ya nini? Acha na mimi niongee, zungumze, unaelewa?
Basi ongea mama.
Kwa Kwa hiyo ambacho naweza nikasema kwamba Tabora kesho tunarudi kwenye ligi katika mechi yetu ya kesho. Nina uhakika wachezaji wangu wamepambana kwenye mazoezi ambao wameyafanya na hawatakubaliana kuona kwamba madamu wao anakwenda kuolewa na Masanza. Unajua kuna ile unaolewa, lakini sasa unaolewa na nani? Unaolewa na Masanza, mwanaume ambaye hata kwenye akaunti yake hata 500,000 hana. Mimi nitaenda kuishi maisha ya shida. Kwa hiyo wachezaji wangu, na nishasema Kitonga haipo safari hii, yani Masanza ili kwamba kama Singida hata 500,000 hamna, hata 500,000 huna, ushanielewa?
Yaani umesema kwenye akaunti yangu sina nini? Waandishi, tukimaliza hapa nitawaonesha akaunti yangu ina shilingi ngapi.
Hata 500,000 hana. Achana na kutupa hela za baba mdogo, achana kunaisha hela za baba mdogo, nazungumzia za kwako, umeshanielewa?
Sawa sawa. Nitawaonesha akaunti yangu ina shilingi ngapi.
Kwa hiyo ambacho nasema kwamba wachezaji wangu, naombeni kesho tupambane katika mechi tuweze kupata ushindi. Mimi siko lazi kuolewa na Masanza, nitaenda kupata shida. Huyu hajui matunzo, hajui nini, hajui chochote. Sasa wanangu, mkiacha mimi kesho nikienda kupata hiyo changamoto, mimi sitaki.
Ningekuwa sijui matunzo ungependeza hivi Christina.
Kwa hiyo naomba sana vijana wangu, kesho pambaneni, tunajua Singida ni wazuri.
Ungependeza hivi.
Yaani kama ambavyo tulifanya comeback kule Tabora, the same pia tunatakiwa kesho. By then ukiangalia kwenye historia, tangia Tabora tumepanda ligi kuu, hatujawahi kumfunga Singida na wala Singida hajawahi kutufunga. Aidha ni nyumbani, yeye akiwa nyumbani ama sisi tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tunatakiwa kesho tukavunje huo mwiko kabla hatujaenda kula sikukuu ya Pasaka. Leo ni Ijumaa Kuu, tunasali kwa niaba ya Tabora United. Kesho tunamfunga Singida Black Stars, tunakwenda kwenye mkesha, tunajiandaa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Yote kwa yote, najua huna milioni 10 ya kulipa mahari kwa mzee Mwagala. Huna. Kwa sababu hata 500,000 kwenye akaunti yake hana. Kwa hiyo ili Masanza hawezi kunioa mimi, lazima awe na hela ya shilingi, mahari yangu mimi ni milioni 10.
Niwaibie siri hapo hapo. Hapo hapo. Mke wangu punguza mdomo mama, punguza mdomo, ndoa itakuwa ngumu.
Mimi nimeajiriwa na Tabora kwa ajili ya mdomo.
Tutadumu kweli? Tutadumu kweli mambo ya
Hatuwezi kudumu kwa sababu huna hela.
Ndugu zangu, niwaibie siri.
Ngoja kwanza maswali.
Tulipokuwa Tanga, nilikutana na baba yake Christina Mwagala. Kitu ambacho ni uongo. Kweli uongo? Kweli si kweli?
Sio ulikutana babangu. Mlikuwa hoteli moja. Hoteli ambayo babangu mimi alikuwa amefikia.
Si ndio kukutana?
Jamani, walipokuwa Tanga, hoteli ambayo Singida Black Stars walikuwa wamefikia ndio hoteli ambayo babangu mdogo Josephat Mwagala alikuwa amefikia pale.
Kweli si kweli? Kwa ni kweli.
Kwa hiyo mimi akaja akanipigia simu akaniambia, "Aisee, leo nimemuona Masanza."
Sio Masanza wewe kasema nimekutana na mkwe. Mimi si wanapiga nilikuwepo. Ndugu zangu, swala la mahari tumeshalimaliza Tanga. Kama mzee wako hajakwambia, kama mzee wako hajakwambia, mzee wako alisema 200,000.
Milioni 10. Milioni 10.
Milioni 10 ya wapi?
Milioni 10.
Kama hajakwambia swala la mahari tumeshamalizana Tanga. Na kitu ambacho mimi nimefurahi, vya bure havina thamani.
Unamwona yule mzee na ule upara wake ule?
Yaani kama huyu ningemuoa bure, ingeonekana tu ni furushi ambayo nimepewa nihangaike nalo. Lakini kwa sababu imekuja swala la mahari na ndio utamaduni wetu wa Afrika, lazima tugharamie kidogo.
Milioni 10.
Mimi swala la mahari nimeshamalizana na wazee. Ila milioni 10 yako kama unaitaka nitailipa kwa awamu. Kila mwaka nitakulipa bilioni 2.
Umeona sasa? Nikizungumza kwenye akaunti hana 500,000 mnalia, ile ni milioni 10 ya kwenda kwa mzee Mwagala.
Si ya kwako wewe. Yaani unataka
Kama Singida kesho wanatufunga sisi Tabora, ataoa kwa mali ya milioni 10. Na kwa sababu nina uhakika ninajua hana, yani hata mchangiani.
sawa, subiri. Subiri nikuombee milioni 10 kwa bosi.
Unaomba wapi?
Bosi, nadhani unanisikia. Huyu binti anataka shilingi milioni 10. Sisi milioni 10 ni mshahara wa mchezaji mmoja. Tena ni zaidi ya milioni 10.
Wakina nani? Lianga au Chuku?
Kwa hiyo naomba bosi wangu, hii milioni 10 sio kitu kwa Singida Black Stars. Huyu bibie tumpe apate hata mtaji, kwa sababu baada ya hapa, baada ya mechi ya kesho, pengine hata wewe unaweza kupoteza kibarua.
Kupoteza kibaro cha nini? Kupoteza kibaro cha
Bwana, asanteni ndugu zangu. Asanteni sana.